Very true. Very true. Hii haina ubishi kabisa. Kila mmoja lazima akubaliane na hili, kama siku zote tunavyoelezaka kwamba ninapofundisha kitu lazima nihakikishe kuna chochote unachoondoka nacho hapa. Kwa hiyo hii ni kitu ambayo haina ubishi kabisa. Hasa ni kitu gani ninachotaka kuzungumzia? Naomba uweze kusubscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata taarifa kila ninapoposti video zinazoelimisha kuhusu ujenzi wa nyumba bora na za kisasa. Very true. Hii haina ubishi kabisa. Ninayotaka kuizungumzia hapa haina ubishi kabisa. Kuna baadhi ya mafundi huwa ni pasua kichwa sana. Pia kuna baadhi ya mafundi wanajielewa kweli kweli. Hapa nielezee kidogo sifa za fundi anayejielewa, na ukimpata fundi wa aina hii fanya naye kazi siku zote. Ehe, ni fundi wa aina gani? Ngoja niweze kuelezea. Moja, fundi huyu ni mkweli na ni mwaminifu, huwezi kupata tatizo la upotevu wa vitu site, kwa maana kwamba yeye hana tabia za udokozi au wizi wa vifaa vya ujenzi hapo site. Namba mbili, sifa ya pili, bei inaendana na ubora wa kazi yake, hataji bei za ajabu ajabu. Yaani naweza kuzungumzia sio mropokaji. Huyu mtu mropokaji upoje? Ni kwamba anaweza akawa ana shida na pesa labda 700,000, kazi anayotakiwa ufanye wewe ni ya thamani ya shilingi 500,000. Kwa sababu yeye ana shida na 700,000, basi atalopoka tu 700,000. Huyu ndio tunamuita ana bei za ajabu ajabu. Sifa ya tatu, mchapakazi kweli kweli, anajituma sana, hana longolongo kabisa. Sifa ya nne, anajielewa na kujiongeza bila kusimamiwa, anajua wajibu wake. Kwa hiyo yeye ukishampatia kazi hahitaji usimamizi, anajitambua vizuri. Sifa ya tano, anaheshimu muda. Mkikubaliana kukutana saa 1 kamili na yeye anafika saa 1 kasoro. Kwa baada ya kufika saa 1 kamili unakuta saa 12 labda dakika 40 ameshafika pale anakusubiri. Hii ni sifa ya tano. Haya, tunaenda sifa ya sita. Anakimbizana na muda, wakati mwingine anafanya kazi hadi usiku. Yaani anahakikisha kazi yako inaisha kwa wakati mliokubaliana. Labda isitimie hata zile siku, lakini hakikishe hazidishi siku. Sifa ya saba, ni fundi mzoefu na anaelewa vizuri kazi yake. Sifa ya nane, ana timu yake ya mafundi wa kila kitengo kulingana na hitaji lako. Kwa hakuna kazi itakayohusiana na ufundi kwenye nyumba yako ambayo haitafanyika kwa sababu ana timu, ana kikosi kamili kwamba kila kazi unapofanya anahitaji kazi fulani, basi analeta wataalamu wa hiyo kazi anakuwa nao. Namba 9, na hii ni sifa ya mwisho, yupo flexible sana. Anafanya kazi popote hadi mikoani anafika na kufanya kazi. Kwa hiyo unaweza kumtoa fundi sio yupo huko Shinyanga huko, unamwambia aje Kagera, basi anakuja na timu yake, anaweza kufanya kazi vizuri. Unamtoa huko Ileje ndani ndani huko, unamsafirisha kuja Dodoma, anafika. Hata anaweza kumtoa Dar es Salaam na kuja Mbeya, anakuja anafanya kazi vizuri. Ukikutana na fundi mwenye hizi sifa 9 nilizokutajia, hakikisha unafanya naye kazi nyingi siku zote kwa ubora wa nyumba yako, sababu hata kuwa na rongorongo na kazi yako itafanyika vizuri sana. Kwa hiyo zingatia hizo sifa. Kwa elimu zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba. Pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba. Natoa ushauri bure kabisa. Kwa msaada zaidi wasiliana na mimi kwa kutumia namba hizo hizo unazoziona. Pia nakumbusha kimoja, usisahau kwamba ninafanya kazi ya kuchora ramani za nyumba na kujenga pia. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena na tena kwa video zaidi na zaidi. Shukran, uwe na kazi njema.